KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Eh bana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media, na imani kuwa wewe ni mzima wa afya, una afya njema, una amani ya kutosha. Hii hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Pia ukizingatia hapa nipo na Gatuso Anyanga, anakwambia hivyo. Leo nimeamua kumfuata kabisa nyumbani kwake baada ya kunizungusha. Huyu mshikaji kanizungusha sana sana tu vya kutosha. Huyu hapa kanizungusha wewe. Leo nimebahatika kumpata, yaani nimekuja kimya kimya. Nimeamua kabisa kumfuata nyumbani kwao. Tena nyumbani kwao ni mbali, nimesafiri, yani nimechukua usafiri kama mara mbili. Nimesafiri nikasafiri tena mpaka nimemfikia. Nimempata. Kwao kuna baadhi ya mambo fulani nataka nizungumze naye kuhusiana na kinachoendelea mtandaoni mpaka sasa hivi. I think unakiona. Kitu kikali sana ukisikia maala, sijui maala ni nini, nataka atuambie. Kwa macho wewe unaona tu kuna kitu anaangalia na wewe unajiongeza tu ni kitu fulani. Lakini mimi nataka atuambie kwa kindani, yani niseme kiundani zaidi. Hivyo yani. Habari?
Mimi niko poa.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Mbona umekaa yani sijui kitilalilila, sijui nisemeje, yani kama upo sawa hivi.
Mimi niko sawa. Niko sawa hivi gisi mnaniona hivi damu imechangamuka kabisa.
Wewe umechangamka. Mimi naona kama umepoa sana hivi.
Mimi sijapoa, basi mimi ni wa moto. Sijapoa, niko sawa.
Mishe zinasemaje lakini?
Ya mishe tunapambana nazo hivyo hivyo kwa sababu Mungu anasaidia tupambane nazo.
Lakini hivi kwa nini uwaga unapenda kunizungusha sana? Ni mimi tu au na wengine uwaga ni hivi hivi?
Sema hata na wewe
Fanyeje?
umenizungusha sana hata leo kwenye mawasiliano, maana jana nilikupigia simu sana kupokea simu zangu.
We, hivi mimi kweli ni wa kushindwa kupokea simu zako?
Serious, nilikupigiaka simu jana mida masaa saa 7. Saa 7. Apele zaidi ya pili. Apele zaidi ya tatu.
Serious kabisa.
Hakupokeaga simu.
Lakini ulinitafuta baada ya mimi kutafuta sana, ndio ukaona huyu mtu amenitafuta sana, ngoja na mimi nifanyeje? Nimtafute kwanza.
Ndio.
Na ulitafuta ile ya kubipi, unajua kuna ile mtu unapiga ya kwanza unakata, unapiga ya pili unakata, ya tatu, ili mradi huyo mtu akija kuangalia kwenye missed call akute huyu mtu amenitafuta sana.
Hapana, sio hivyo. Mimi nilikutafuta maana nilionaga uisha nitafuta sana. Ikatakiwa na mimi nikutafute.
Ni vizuri sana lakini pia kuna kitu nataka kufahamu, maana wewe pia kwenye Pop the Balloon upo na wewe unashiriki kwenye hayo mambo. Ushatoka na wachumba kama wangapi hivi? Maana mambo mengi sana na kuona kila wiki na kuona ala huyu si Gatuso huyu tena huyu Gatuso. Yaani kila siku unaenda kutafuta mchumba wewe. Kwa nini?
Mi kwenye pop niliendaga mara moja.
Nishapenda kama mara mbili mimi.
Ile nyingine nilionekanaga tu kwa sababu ya nilikuwa pita, lakini nilienda mara moja.
Kwenye mishe za watu unapita kweli?
Si nilikuwa natizama tizama kule wadada wenye makaa makubwa makubwa.
Makaa au sio? Hebu tuende kwanza hapo hapo kwenye makaa hapo, makaa. Makaa. Tupe kwanza makaa ni nini? Tuambie kwanza kitu kidogo, makaa ni nini na kwa nini umeweza kuita makaa?
Makaa ni ile ya kukongea moto.
Ile kukongea moto. Lakini pia ukiangalia kwenye baadhi ya script au video ambazo unazifanya siku hizi makaa, wanatuonyesha kuna mapiskali wanapita, unamgeuzia, yani unageuza kabisa na wewe uso unaangalia makaa, sijui makaa. Mimi nataka utuambie vizuri bana.
Ya ina maana makaa ni kama katerme hivi kenye kanaficha emo
Kanaficha himo nini?
ngongingo. Ngongingo na ngowowo.
Kwa ndo ukaona uite makaa. Maala.
Maana ningecheza kuli itwe ngongingo, watu wangeelewa kuwa hayo tu ni ngongingo. Lakini ikiitwa maala watu wataelewa wakiona tu. Lakini wakisikia taito maala, maala ili maala mi ongecha iko sali enda cheze byanka mbalada mbadala. Unaona?
Kwa ulivyokaa ilikuwaje kwanza kiasi kwamba ukawa umekaa ukafikiria hivi nifanyeje kabisa niweze kuita hii maala? Ni wewe kwenye fikra zako, akili zako ndo zilikutuma ufanye hivyo, au pia ulikuwa na baadhi ya washikaji ukawauliza na wenyewe pia akatoa ma idea nini?
So mimi hiyo idea niliipataga tu tulivyokuaga tunaangalia mechi kule zone ya 14, ni kwenda kuangalia mpira.
Nilipokuwa naangalia mpira kule nikaona ubu bu 2000 ubu buka mpepo mpepo bunapanda kumoto. Viuno viko juu juu. Sasa gisi nilikuwa pale nikasikia mimi mwenyewe naropoka, agra lola vile viala. Nikasema vile vile vya mwali. So akaniambia brother, akaniambia eti mbona idea kama zile unaweza ukazipiga na zikaenda fresh tu. Mimi nikamwambia sasa napigaje idea kama ile? Akaniambia piga movie yenye itaitwa tu Maala. Afu ile Maala ndio iwe kama zile nyashi kubwa kubwa. Kama vile abanga. Unaona?
Abanga, why abanga jamani, isiwe miti mingine, mbona abanga jamani?
Abanga si ndo mti ambao unakomaa sana kwenye miti. Na ndo mti ambao ukipata makaa ya abanga
Pata mkao wa maana sana.
umepata kabisa ngoma. Sa kuna wengine wana abanga oji, maana wana tofauti tofautiana.
Tupe utofauti.
Kuna wana abanga oji na kuna wana abanga na kuna wana abanga oji original.
Hao ndo wapoje? Hao ndo tuambie vizuri, hao ndo wapoje au original na hao wa kawaida?
Ukisikia hao abanga oji original ina maana hao ndo wanatokea pale, si unaona pale RD. Kwenye asala kule ndo kuna chomokeaga mabeskeli kule na hizo zana kubwa kubwa. Kwa mimi nikiona hizo abanga OG original na kwa nahisi pale pale vile kupatwa na wazimu, maana si unaelewa tena.
Noma sana hizo. I think mnamuelewa na mnampata vizuri. Kwa hiyo hizo zingine za kawaida zinapatikana wapi?
Za kawaida kuna machenga, kuna ubu bwa Nyarugusu, bwa hapa Nyami, nani Nyakanazo kama Nyakamazu, nani huko iyo lelo hero. Kwa hiyo vule ndo bwa hapa sana sana, lakini kwenye kuna kujaa vidada vyenye makaa makubwa makubwa ni ngambo za huko kwenye asali. Nikisema kule kwenye asali ina maana na maanisha wanatokeaga Dar es Salaam, Makigoma, maana wakiwa kule si wanapitia kule kupiga shindano.
Wanakuja wamejikoki vizuri.
Kujua ameshakuwa OG.
OG original.
Original.
Au sio? Kwa hiyo tabia yako ukienda mpirani ndo unakaa unaangalia makaa.
Kwani kuna mtu ambaye akiona mwanamke anapita mgeuki? Sasa hivi dunia imeshageuka.
Ishakuwaje?
Mimi mwenyewe nilikuwa naenda na babangu sokoni.
Ikawaje?
Tukaona madada hivi anakuja kutoka kwa juu kule. Mimi nikasema kwenye roho yangu hapa kwa mvalio huo dada tu ni lazima na mkaa mzuri huo. Kasema nitageuka tu niangalie. Nikapiga hatua tatu. Cha ajabu mimi naandaa kugeuka niangalie. Nikakuta tuachane na hayo.
Bana tuambie ukakuta nini?
Nikakuta mzee ndo aishatangulia yeye. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi bwana mnaweza mkapishana na mwanaume mbele hivi. Utembea tu watatu tu ukigeuka mtakutana macho kwa macho. Maana pale hatugeukagi pale pale anaweza kaona huyu anataka niangalie. Tunapiga kwanza hatua kidogo ili tuzuge wanaokuja.
Hebu aoneshe mfano unavyogeuka, unageuka.
Yaani nageukaga kama vile yani tafikiria nimedondosha vile.
Jamani. Okay, ni vizuri sana na mapokezi ya movie hiyo hapo, kwa ukizingatia pia ulivyoongea ilikuja tu kama bahati, brother yako akakwambia unaonaje ukaigiza movie ya Maala kama Maala, na ukawa unabisha ukasema hapana, hii kweli itanitoa itafanya hivi. Wewe kama wewe ulivyozingatia ukafanya hivyo kweli ukati ngoja nifanye. Mapokezi yamekuwaje huko mtandaoni?
Ya mapokezi ya movie yalikuwa mazuri, maana kwanza mimi nilikuwa nipo kimya sana, nilikuwa sifanyi kazi. Kwa sifanyi kazi. Byatuchibishi hapo tu uta. Baada ya brother kuniandalia idea akaniandikia nayo. So mimi ndo niliandika ile idea. Mimi so ni motende te bongo kwa vile. Yaani so mimi ndo niliandika ile story. So mimi ni brother yangu ndo aliandikaga, akamaliza kuiandika akaja akanipatia mimi ile daktari. Nilivyokuwa nile daktari, daftari, nikaangalia sini zake pale nikasema mbona hizi sini ni nyingi, isitoshi comedy ndio inatawala huko ndani. Tukaingia location, tuliingiaga F3. Tukaingia kwanza tukashuti episode moja ili niangalie upepo ambao utapokea utende bembe bwana. Ili niangalie muwe hoshikia anyibwe Byangene nekyo episode ya kwanza. Nikapiga ile episode ya kwanza. Mie kupiga tu. Nilipostigi ilikuwaga asubuhi, maana nilikimbiaga msiba ule dada, ningepostigi usiku tungeendana sana. Vitu vingi vingekuwa ku YouTube. Mimi nikaposti asubuhi mida masaa 2. Nilivyopost watu wakasema umeposti muda mbaya, movie yako haitoenda. Nikamwambia fresh tu, iende isiende. Maana ile movie ilifikishaga kama muda masaa 10 hivi kama na mbili iko movie wa 500. Nikasema kweli nimeposti muda wa mbaya. Ilivyofika mida masaa 12 hivi, upepo juu umekuja sasa wakifudisudi. Kama ndo hivyo. Unaona upepo ukaja, nikaja kuamka na saa 5 za usiku hivi, maana nilalaga mapema, nilikuwa sikia mwili uko mbaya. Kuamka saa 5 za usiku kuangalia hivi, K2.7, nikasema what is my ring?
Na usingizi ukawa umeruka.
Yani sikulala tena, nikaanza chezea TikTok sasa kukaluona.
Lakini nimesikia what is nini?
What is my ring? Yani hii mbona imetafuta kwa haraka? Imeringi pale.
Ndio wanavyosemaga hivyo. Wewe ulisomea English wapi?
Tulisoma hivi ntani ntani na kugoogle.
Okay, tuendelee na story kawaje?
Ya baada ya ile movie kwenda sana ilivyopokelewa vile, ikanibidi mimi nipige episode ya pili. Maana nilalaga usiku nikaamka nilikuta mtaani. Na watoto nikipita Maala nikasema okay. Ina maana Maala hii ni 2000 yose ale, nikaenda nikapiga episode ya pili na ikapokelewa vizuri. Na hivi episode ya tatu usiku wa leo ambao tunaongea hapa hivi.
Ndio.
Hivi iko Premier League.
Jamani.
Nimeshaipandisha Premier League kule. Nilikuwa subiria tu ndo wenene ijiachie.
Na inafika mpaka ngapi kwenye ma episode? Ipo episode ya kwanza mpaka episode ya ngapi?
Yaani mahali kwa di 4 iko 4 namba yani mwanja mo inaanza namba 1 mpaka namba 4. Namba 4 ndo mwisho.
Ndo mwisho kabisa. Okay, ni vizuri sana na pia nikiangalia kuna mabinti humo ambao unafanya nao kazi tofauti tofauti. Hao mabinti wenyewe ilikuwaje mpaka uweze kuwafikia na waweze kukufanyia kazi au kufanya na wewe kazi kama hivyo Maala nini, ilikuwaje?
Ya kwanza niliwapigiaga masimu maana mabinti wengi na namba zao. Na isitoshi wengi.
Mabinti wengi.
Hata wewe sina namba yako. Mabinti yani tuseme mabinti wengi hapa kambini na manamba zao. Maana mimi msimu wangu mnakuwa ni namba nyingi za wanawake tu. Kwa kina muda kutafuta namba za wanaume. Yaani wanaume na kuaga kama na namba zikiwa nyingi zitakuwa 10. Ndo nyingi kabisa. Tena hizo utakuta za wadogo zangu, baba yangu na wengine na wengine. Lakini namba nyingi kwenye simu yangu. Haben. Hey, na habe ni mani ko mani manolo wala ma status uni. Na TikTok siangaliagi vitu vya wanaume. Hey, na kwa tunaandika Sakina. Kiingia kwa naandika Sakina, naangalia Sakina je ataenda kwenye muondoko. Akiwa ana na bule machenga machenga ale natosha. Naandika mwingine. Sasa hivi kuna style ukiandika wanakuja kweli, ukiandika tu fit mami.
Wanakuletea wewe.
Umuchwa byombo hapana mchezo. Iye. Kwa hiyo tumeshapata hadi majina ya kwenda angalia watu wenye makao makubwa makubwa kwenye mitandao na
tupe kama matatu hivi.
Kuna hiyo fit mami. Maana kuna siku nilikuwa tafuta kabisa nikafikia hadi stage kuandika wanawake wenye makalao makubwa. Makalio makubwa. Makalisha nibeba kichwa. Wenye makalio makubwa. Walichanganya changanya tu wakaja, lakini wengine sikuelewa. Bado unakuta naandika wenye makalio makubwa wachwa ingio silete alwala. Nikatosha. Nikaandika tena. Nilivyoandika nikaona kwenye moja profile hivi kuna yale etwa inaandikiwa jina ko Fitimami, ndo nikasema eno Fitimami yenu. Ni eno yana kuingia mule mu Fitimami, ndo nikaenda napata majina. Ukiandika hata kuku wa kizungu. Sena.
Kuku wa kizungu.
Sena utapata.
Sio wale wa kukaangwa.
So wa kukaangwa, wale wa kukaangwa ndio wanaanzaga kwanza kuja juu wa kuzugi. Ukishuka pale kwa chini pale.
Unakuta mizigo na
Mizigo kuna kwa mizigo mikubwa mikubwa. Sasa hivi tunaita escort table.
Inaitwaje?
Sasa hivi tunaita escort table. Ina maana kitu kizito.
Okay.
Kwa hiyo si bora tuharibu muda wetu kuangalia vitu vya hivyo.
Pale ya kutumika vitu vya muhimu, sisi watu tunaangalia vya hivyo.
Huko kwa ndo unatoa na pia na idea au ndo hivyo unaangalia tu ili mradi kujifurahisha wewe kama wewe?
Eke, tunatoa idea wapi? Tunaenda angalia juu tufurahi. Tuone tu, tujisikie mili inasisimuka, basi.
Okay, ni vizuri nirudi kule kule tulipokuwa, maana tumetoka kabisa, tumerudi, tumeenda sehemu nyingine kuhusiana na mabinti ambao unafanya nao kazi, tulikuwa huko. Tunaendelea. Ilikuwaje?
Ya wale madada niliwapigiaga simu. Ya baada ya mimi kuwapigia simu nikamwambia na story yangu inaitwa Maala. Baka ye Maala, Maala ndo nini? Nikamwambia ni terme tu, Maala ni kama makalio na mimi nachukua wale wenye makalio makubwa makubwa. Baadhi ya wengi walikataa. Hapana, mimi siwezi nikacheza vya hivyo. Siwezi nikacheza vya hivyo mimi, hapana, kwetu batakataa. Lakini nikapata baadhi ya wamoja, nilipataga wa Oprah wawili na umwa mtoto bado ni mpya.
Bado mpya.
Lakini naye
Wapya pia unapita nao?
Yani ule mpya alikuja kunisaidia mtoto, yani, maana ni mtoto wa bonde.
Okay, sawa.
Na namba mpya hivi. Nikapata na sister yangu Chantal kule R, naye akaja akakubali wito. Baada ile episode ya kwanza kutoka, wale madada ambao walikataa kataa ndo akaanza kunipigia simu. Twaonda. Vichunge tuomone, nikawaambia hivi, nafasi hamna tena, nimeshadumbukia huko. Unaona? Kwa hiyo kipindi niliwapigiaga simu tuingie location kwa sababu hiyo story, nilivyowaambia hiyo story wakakataa.
Kakakataa kabisa. Okay, ni vizuri. Na pia ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo kwa kuandaa movie hii hapa? Ni changamoto gani kubwa kuliko kabisa toka umeanza episode ya kwanza, ya pili na hivyo unaenda ya tatu, ni changamoto gani kubwa zaidi ambazo ulikutana nazo?
Ya mule kule kwanza mimi nilikutana naga na changamoto. Kipindi naenda kushuti kule nilifanya aksida. Nifanyaka aksida pale pale tunataka karibia sehemu ya tukio. Nikafanya aksida na moto. Nikaona hii kazi haiwezi ikalala, nikalazimika. Unaona, maana niliumiaka hapa, si unaona mkono, niliumiaka mkono.
Pole pole sana.
Baada hapo nikaona hii kazi yangu haitolala. Nikaingia ku pharmacy pale pale nikapata huduma ale go.
Kaenda.
Nikaenda kushoot.
Iendelee.
Yani walivyopata taarifa nyumbani huko eti sijui nimefanya ajali afu nimeingia kazini. Wakasema, nikamwambia mtasema sana lakini kuacha sasa hivi kazi ndo siachi. Tukapata episode ya kwanza tukaja tukaipost ndo nikapumzika kwanza.
Wow. Okay, lakini pia kuna kitu fulani ningetamani kukifahamu na natamani kukifahamu, ila sio mimi tu, hata wale pia wanatamani kukifahamu. You know, upo kwenye sanaa moja wewe na babako. Babako naye pia anafanya sanaa ya uigizaji. Okay, mnaishije labda sasa kwa nyumbani popote pale mtakapokuwa mnaishije?
Yani sisi nyumbani kwetu sisi yani unaweza ukaja nyumbani kwetu ukakaa wiki mwezi bila kuelewa nyumbani kwetu mkubwa ni nani, mdogo ni nani. Maana si wote tunakuwaga na lingana lingana. Na watu wengi mitaani mwetu wanasemaga sijui baba yetu eti ni kaka yetu. Maana kwetu kuna jaa maigizo mengi. Kwetu kuna jaa maigizo mengi.
Wow.
Kwa hiyo tunaishi, yani tunaishi kwa furaha sana. Licha kwamba kitu stress kwetu hauwezi ukaona. Maana kuna ma anti stress wengi sana nyumbani kwetu.
Na Maza naye yupoje? Naye yupo hivyo hivyo.
Mama, yani mama ndo kuna vitu vingine nikishuti kabisa mama anakuja anasaisha. Sio kama hii Maala. Amesaisha kabisa vile hali ya neli misuna ile. Misuna ya wenda mda yetu. Yani iko naniongezea tena mi idea. Unaona, ina maana kwetu kote kabisa sisi ni wanasanaa.
Wanasanaa wote, yani familia nzima. Okay, ni vizuri tumalize na hili hapa na kuachana na Maala. Unajua Maala ndo inaenda hivi, inaenda na huu upepo. Ni kigongo gani kingine ambacho unawaandalia? Afu ukizingatia pia funga mwaka, unajua tunaenda kufunga mwaka. Umejipangaje?
Mimi nina movie tatu. Nyewe wenyewe ndo mtachagua funga mwaka ni ya wapi, maana mimi sijui nitachagua ya wapi. Na zote ni kali. Kutosha tu Maala hapa. Na movie ambayo inaitwa USA Off.
Jamaa.
Wale wa fomu za Zebru na wa fomu za Man City, kwa hiyo watapata majibu kwenye USA Off.
Au sio?
So amefunga?
Wow.
Okay, ndo majibu mtaipata. Na movie ambayo inaitwa Shahada.
Unaona?
Jamani.
Yaani nina movie ambayo inaitwa Ishada kutoka Maala ni USA Off. Hiyo USA Off itakuwa full ya episode isi, yani ya kipande hiki kimoja tu kia saa na nusu.
Kimoja. Mbona noma sana? Cha sana nusu.
Yei, mimi sipowi. Naanzaje kwanza kupoa?
Upoyo.
Nipitishe tu wakati kwenda na katakata movie bubipande bubipande, sino muda. Bora tuharibu GB 6 tuposti tu. Baada ya hiyo ndo Eshadi itakuja. Nyie ndo mtachagua funga mwaka, maana movie zangu zote ni ziko kilelani na mwisho wa mwaka.
Au sio? Wewe ushajiandaa, ushajipanga kabisa mwisho wa mwaka hizi hapa.
Na mkitaka nipige funga mwaka nitapiga.
Inabidi uandalie funga mwaka bana. Hapa huwezi ukaishi hivi hivi.
Maana hizi najua huu mwondoko hizi kazi hapo utanifikisha pale mwezi wa 12 tu.
Unaamini hivyo? Okay, mdau wa Kasaco Media, I think ulikuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho na umemuelewa. Gatuso Anyanga wanakuambia Anyanga Ananga.
Anyanga.
Anyanga wanakuambia hivyo. Nilikuwa naye tukipiga mastori moja mbili tatu pia kuhusiana na movie yake Maala. I think umeelewa sasa. Kwa yule ambaye ulikuwa unajiuliza Maala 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 Maala, umeelewa kila kitu. Hapa ni Kasaco Media.
Ala chile ngoso.
Chile.
Maala chile ngoso.
Eze, umemsikia hivyo nakwambia hapa ni Kasaco Media, inaitwa Black Beauty. Tukutane wakati mwingine. Pia ukizingatia nakwambia kuna movie zake ngapi? Tatu amezitaja hapo, zingatia sana. Usikae mkao wa kutokula. Wanakwambia kaa mkao wa kula, au sio? Neno moja basi kwa mashabiki zako ya kuweza kuwahaga hapa tukiwa hapa.
Ya mimi nitake kuambia mashabiki zangu nashukuru sana kwa satopi kwa support yao, maana mimi bila evo, mimi bila evo bila wao, yani mimi nataka niseme mimi bila wa,
Wow.
yani mimi bila mimi, nani evo bila mimi, mimi
Bila wao. Wewe bila wao.
wewe bila wao so chochote kile. Nashukuru sana kwa gisi wanavyonisapoti, maana wameonyesha ushirikiano sana mkubwa kwangu, na nishukuru watu wa Kasaco pia mumetusapoti vikali mpaka sasa hivi na kutujulisha sisi kama tupo tunaishi, na kazi zetu zitaendelea. Pia nitake kuwajuza kuwa usiku wa leo kinjoyasio kienu kinaendelea. Episode ya 3 inapanda, kiburudisho chenu, kichekesho chenu kitapanda usiku wa leo, mtaamka nacho mkiwa mmeenjoy sana usiku.
Na hiyo episode ya 3 kuna makaa mapya ambayo yamo.
Nimeongeza ya Nairobi tena Mombasa, nimeongeza. Kwa hiyo na ndio maana nimewaambia wajiandae, wajiandae kabisa kucheka. Ni imani tu kuna watu watacheka na D0 usiku mpaka majirani watakuja kuulizia, huu usiku kulikuwa nini? Umepandwa na nini? Na pepo. Najua atawahadisia, baada ya kuhadisia majirani nao wanacheka.
Bana, mambo ndo kama hayo. Huyo ndo anaitwa Gatuso. Ana maneno mengi sana huyu mshikaji. Kwa hiyo ndio hivyo sasa tumemaliza kama hivi, yani tunawapenda sana au wewe uwapenda?
Mimi naye nawapenda sana.
Okay. Chukua hiyo. Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.